Gabriel Jesus, mchezaji wa klabu ya Arsenal the Gunners, ameweka rekodi ya kufunga kwenye michezo 63 na Arsenal kutopoteza mchezo huo. Kwa maana hiyo, kwenye mechi ambazo yeye amecheza, ukiona kafunga goli basi Arsenal hapotezi mchezo huo. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Dominic Salamba. Kubwa zaidi tunaenda kuiangalia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kile ambacho wamekifanya kutinga hatua ya robo fainali wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Lakini kubwa zaidi tunaangalia mtazamo wake, anaiona wapi Simba Sports Club, ilhali Simba wao wenyewe malengo yao ni kufika nusu fainali. Wapinzani ambao wapo kwenye kombe la CAF Confederation Cup, kiwango walichokuwa nacho Simba Sports Club, je, watatimiza malengo yao? Lakini kabla sijazungumza naye, asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao, Odo Nuru anaipitisha namba yao. Chochote kile ambacho tutauliza wao watakujibu. Sasa twende kusikia maoni yake brother Dominic Salamba. Brother, kwema?
Mimi niko vizuri kama kawaida.
Naam. Huwa tukianza tunaanza na ushauri. Tuanzie hapo alafu tuiangalie Simba Sports Club.
Anafikiri kwa siku ya leo niambie vijana kwamba yani mapenzi yapo tu, mapenzi yapo na yalikuwepo na yatakuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona inashindikana wewe kupendwa na mtu mwingine yoyote, amua kuchukua kazi ya ziada kujipenda wewe mwenyewe, maisha yataendelea.
Asante sana.
Asante.
Yes, ni Dominic Salamba. Sasa kubwa zaidi tunaangalia Simba Sports Club. Brother, Simba malengo yao ni kufika hatua ya nusu fainali. Tumeona kile ambacho amekifanya siku ya jana kuingia robo fainali, lakini pia wapinzani katika kombe la CAF Confederation Cup tunawajua na tunasubiri mchezo wa mwisho ili tujue nani ambaye ataenda na nani anaweza akakutana naye. Kwanza kwa kuangalia ubora wa klabu ya Simba, unaona malengo yao kutimia msimu huu?
Unajua kutimia kwa malengo katika michuano hasa hizi tournament kama za CAF haitokani tu na ubora ulionao. So unaelewa? Yaani unaweza ukawa una timu ya kawaida. Kuna kipindi nadhani kidogo tukushe nyuma wakati Chelsea anachukua ubingwa wa Ulaya, hawakuwa na kikosi bora, lakini walikuwa na bahati na kupita njia ambazo zilikuwa njia rahisi, unaweza kusema inaweza kutokea kwa sababu hamkutani watu wote. Kuanza kujikuta Chelsea alienda akafika finali akachukua ubingwa akanywa ndoo. Hata ambapo alivyomtoa Barcelona unakumbuka ni kama it's just like a miracle. Lakini ndio ikatokea akachukua ubingwa. Kwa hiyo si kwamba walikuwa wana ubora, lakini njia na opponent unao kutana nao. Kwa hiyo Simba anaweza akafikia malengo msimu huu, lakini si kwa ubora ambao una reflect na malengo ambayo anakwenda kuyafanya. Ukiniambia Simba ya misimu mitatu nyuma nne ilikuwa ni bora kuliko Simba hii, lakini haikufanikiwa kufikia kwenye hayo malengo. Sio, unaelewa? Hawakufanikiwa. Kwa sababu gani? Walikuwa wanakutana na timu bora. Kitu pekee ambacho nakiona Simba kinaweza kumfikisha nusu finali ni kitu kimoja. Kwanza, katika mechi yake ya Jumapili, Jumapili, Jumamosi, Jumapili, jambo la kwanza kuhakikisha kwamba anapata matokeo ili awe nafasi ya kwanza. Akifanikiwa kuwa nafasi ya kwanza, maana yake inakwenda kumpa advantage, atakwenda kukutana na timu ya pili. Ukiangalia timu nyingi ambazo zimemaliza nafasi ya kwanza, unamzungumzia Berkane, huyu ni bingwa mtetezi kwa muda mrefu hapa, achukua bingwa huu, alichukua ubingwa akamwachia USM Alger, USM Alger akamwachia Zamalek. Hao wote washafuzu na nafasi ya kwanza na hawajafungwa. Maana yake Simba akimaliza nafasi ya pili ana possibility ya kukutana na hawa watu watatu ambao wote katika misimu mitatu hii consecutive ndio wamechukua huu ubingwa. Na tumeona mziki wao, kitu ambacho itakuwa ni mlima mkubwa wa kupanda. Lakini akifanikiwa kumaliza nafasi ya kwanza, maana yake atakuwa yeye anaungana na hawa sasa. Maana yake utakuwa unamzungumzia Berkane, utakuwa unamzungumzia USM Alger, utakuwa unamzungumzia Zamalek, utakuwa unamzungumzia Simba. Kwa hiyo watakwenda kukutana na timu nyingine za pili ambazo kimsingi ni timu za kawaida. Si kama unanipata hapo?
Yes.
Kwa hiyo possibility ya Simba kwa experience yake kuweza kufuzu, na faida nyingine ya kuwa nafasi ya kwanza, maana yake utaanzia away na kuja kumalizia nyumbani. Tunafahamu Simba anachokifanya akiwa nyumbani. Yaani akiwa nyumbani Simba ujipange vizuri. Awe na kikosi bora, asiwe na kikosi bora, awe na timu nzuri kwa Benjamin Mkapa, maana yake ni shughuli nyingine. Na bado unampa nafasi ya kwenda kuanzia kwako, alafu tena apate matokeo yako, aje huko atakufunga tu. Kwa hiyo unaweza kuiona kwamba akiwa nafasi ya kwanza tayari unamuona ana mguu mmoja kwa nusu finali, no doubt, kwa sababu ya aina ya mazingira alionayo na uzoefu kwenye hii michezo. Lakini ukija kiufundi ukaiangalia timu ya Simba msimu huu, Binafsi nimetoka kuzungumza timu hii haina ubora hata ukompare na timu ya msimu uliopita. Yaani timu kina Saido kina Chama ilikuwa ni bora kuliko timu hii. Lakini uzuri wa timu hii safari hii imekutana na kitu kimoja kizuri sana, kwa maana kwamba kwanza aina ya opponent, lakini jambo la pili ambalo tulizungumzia, mbinu za mwalimu zimekuja kuwa much more defensive kuliko kuweza kushambulia, na wamehama kwenye falsafa yao na kuja kwenye falsafa nyingine.
Yes. Simba ili wafikie malengo kwa kuangalia ubora, maeneo gani ambayo wanatakiwa kuboresha?
Nafikiri kwa maeneo, jambo la kwanza ambalo wameanza kulifanyia kazi ni kucheza kwa nidhamu. Unajua hii michuano wakati mwingine inabidi uwe makini na namna ambavyo unakutana na opponent wako kupunguza makosa. Tumeweza kuona magoli mengi ambayo anakuwa na concede si magoli ya collective mistake, ni magoli makosa ya mtu mmoja mmoja, na hasa mlinzi wao Che Malone amekuwa akiwa cost. Mechi iliyopita wangeweza kwenda sare, sawa, mechi ilikuwa kwenda sare kwa makosa ambayo yeye alikuwa ameyasababisha, mpaka pale Kibu akaja akaweza kuclear makosa. Mechi hii iliyopita ya jana unataka kuona tena, unaona angeweza kuikosi timu isipokuwa nani, akaja Ateba akasawazisha, na amekuwa akifanya the same mistake katika mechi ambazo ziko very crucial, ambazo timu wakati mwingine haitakiwi kuweza kuruhusu bao, na hasa ukizingatia kwamba kwenye hatua tunayokwenda ndio anaingia mambo yale goli la ugenini na goli la nyumbani, kitu ambacho kina madhara makubwa tofauti na kwenye makundi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuongeza umakini kwenye sehemu ya ulinzi. Jambo la pili, mwalimu aimprove kwenye eneo la ushambuliaji. Wanakuwa wanashambulia na idadi ndogo sana ya wachezaji, na hii kutokana na system yake ambayo amecheza, wakati mwingi anakuwa iko much more defensive. Kwa hiyo anapeleka idadi ndogo ya washambuliaji mbele ili kuhakikisha kwamba hata kama ikitokea shambulizi halijafika aweze kuwa na nguvu kubwa ya kuweza kuzuia. Kwa hiyo wakibasi kwa mambo hayo, na waona wakifanya vizuri katika hatua inayofuata.
Che Malone leo hii ameomba msamaha kutokana na kile ambacho amekifanya jana. Maswala ambayo tunajiuliza, je, ameomba msamaha kutokana na kosa ambalo amelifanya ama maneno ambayo yameandikwa mitandaoni yamemsukuma yeye kuomba msamaha? Na kama ni maneno ambayo anaona mtandaoni ndo yamemfanya aombe msamaha, huoni kama inamtoa kwenye mchezo? Tuanze kwanza kuangalia kwa wewe unavyoona, ni maneno ya mtandaoni ama yeye mwenyewe tu ameamua kutokana na kile ambacho amekifanya?
Ni yeye mwenyewe, kwa sababu ni kosa ambalo limejirudia, na naamini baada ya mechi ya Sfaxien kufanya lile kosa, na ninaamini binafsi kwamba mwalimu alizungumza naye na akamweleza kwamba katika mazingira kama hayo haukupaswa upunguze kujiamini, upaswa kuweza kugeuzia ndani na kurudi ndani. Siku zote mlinzi wa kati, siku zote option yake iliyo salama, akwambia cheza kwenye mapana yaliyo salama. Yaani haturuhusiwi kurudisha mpira golini. Ndio hata kipa akitaka kurudisha mpira hautakiwi umrudishie kwenye goli, hata kama unamuona piga nje, ila akiukosa uwe kona, sawa? Lakini sio upige kosa uingie nyavuni. Alifanya kosa lile lile la kutaka kumgeuza mlinzi, tena anamgeuzia ndani, akaadhibiwa. Jana tena the same mistake, sawa, amechukua mpira anatoka kwenye eneo ambalo ni mapana yaliyo salama, anageuka ndani, anaenda kupiga tena pasi. Kwa hiyo nafikiri imemuumiza kwa sababu alichoambiwa ndicho alichokifanya. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba sio msikivu. Kwa hiyo naamini kwamba makosa aliyofanya mwenyewe ameyaona, kwa mlinzi wa kaliba yake yeye na experience na uzoefu wake aliokuwa nao, hautakiwi kufanya kitu kama kile. Kuna makosa mlinzi anaweza akayafanya, lakini si aina ya makosa ambayo amekuwa akiyafanya, ila kwa sababu haya makosa amekuwa akiyafanya mara kwa mara, lakini yalikuwa hayamgharimu. Unayafanya dhidi ya JKT, unayafanya dhidi ya KMC, unayafanya dhidi ya Pamba, yani dhidi ya Ken Gold, timu ambazo hazina washambuliaji ambao wana makatili, ambao wana knowledge za kuweza kuutilize makosa kwa kiwango hiko, mpaka yani ufanye makosa ya kuzidi ndio utaadhibiwa. Sasa na watu wengi mashabiki wa soka wacha kiangalia wao matokeo. Sisi wachambuzi ndio tunaangalia mpira kwa ujumla. Yeye akishangalia hata kama mtu alikuwa amefanya makosa matano, timu haija concede goal, wameshinda magoli 6, yeye anaachana habari nyingine zote, anakwenda kwenye matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ndio ambacho kinamfanya kikao kinamficha, lakini amekuja amekuwa na mwendelezo, na hiyo maana yake ni tabia ambayo anayo ya overconfidence. Sasa unapokuwa na overconfidence kwenye jambo, lazima uweze kujifanyia self assessment. Ukimwangalia ni mzito, lakini pia sio mzuri kwenye kupasi. Kwa hiyo anatakiwa abadilishe huo mtazamo, aanze kuogopa mpira. Yaani ukiwa sio mzuri mguuni, mpira ukija unaachia tu. Ndio unaachia. Sasa ukitaka tena ukae nao na vitu havipo, ndio yale sasa.
Mechi zimekuwa nyingi sana. Jamvika na Salamba inaendelea kupiga kazi na watu wanapata odds na wanashinda. Kwa wale wageni wanajiunga vipi na Jamvika na Salamba?
Jamvika na Salamba lipo linaendelea kutikisa. Juzi kijana wangu Matias ameweza kujishindia jumla ya shilingi 2,700,000.
Naona kupitia Jamvika na Salamba kwa kutumia shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo nafikiri cha kufanya tu watu ambao tuangalia kupitia Data Sports na maeneo mengine yote, tujaribu. Utaratibu ni very simple. Chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 reli, namba kampuni ingiza 610 258 251 28. Baada ya hapo weka kiasi chako kwa siku shilingi 1000, kwa wiki 5,000 na kwa mwezi 15,000, bila kusahau VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV ukiambiwa kwamba umejiunga na jamvi lako utalipata kila siku saa 5:30 asubuhi na kwa wale VIP saa 7:30 mchana.
Asante sana.
Karibu tena.
Yes, ni Dominic Salamba. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club, lakini tukamaliza na kumwangalia Che Malone Fondoh na kile ambacho amekifanya leo hii kwa kuwaomba msamaha mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kwa kile ambacho amekifanya hapo jana. Lakini pia tumejua ni jinsi gani tunaweza tukajiunga na Jamvika na Salamba ili uweze kupata odds na ushinde. Matias ameshinda milioni 2 na wewe unasubiri nini? Jiunge kama vile ambavyo umetoka kuelekezwa muda si mrefu na Dominic Salamba. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Bye bye.